Vodacom, kazi ni kwako.
Mimi nafikiri tumekaa kama like miezi 6 hivi. Yeah, miezi 6 tulikuwa yani miezi 6 naweza kusema.
Ikaweje?
After hapo tulizinguana tu mambo madogo madogo, ikabidi kila mtu ashike hamsini zake, kila mtu akaa kivyake, si unajua?
Kwa nini labda?
Ah, si vijana bwana, mambo mengi unajua. Alafu tukiangalia wenyewe tukaona kabisa yeye anaona kabisa mimi bado mlango kukaa na mwanaume, na mimi nikaona mimi bado bwana sasa hivi kwanza kukaa na mwanamke. Kila mtu akamshiti mwenzie akawa anafanya mambo yake.
Okay.
Yeah.
Lakini inasemekana kwamba mwanamke ameshajifungua sasa hivi.
Yo. Yeah, mwanamke amejifungua sasa hivi.
Na mtoto wa nani?
Mtoto wangu.
Kweli?
Yeah, kwa sababu nilimwacha na ujauzito mtoto wangu. Yeah.
So kwa nini umeamua kuchukua uamuzi wa kumwacha afu mwanamke alikuwa na ujauzito wako?
Hamna, sijachukua uamuzi, tulichukua uamuzi kwa sababu kila mtu tunafikiri, yani siwezi nikaongelea swala hili kwa sababu kila mtu alikuwa na mambo yake mwenyewe, kila mtu alikuwa na mpango wake na kila mtu tukaona bwana si vijana. Bwana nikamwambia yeye akaniambia ni tupumzike, kila mtu akana mambo yake.
Okay. So sasa hivi amejifungua mtoto wa kiume ama kike?
Mtoto wa kike.
Na mtoto wa kike ameshafikisha miezi mingapi sasa hivi?
Ana kama mwezi hivi na nusu. Yeah.
So
Mwanangu nimemuita jina la marehemu mamangu, anaitwa Moza.
Moza.
Yeah.
Mtoto ni wa kike.
Mtoto wa kike, yeah.
Okay.
Yeah, tunaongea kila siku kwa sababu yule ni mwanangu na yeye ni mwanae, kwa hiyo tunapanga nini mtoto anatakiwa aishi hivi hivi na hivi na hivi. Bwana tumfungulie account nini na nini, tunapanga vitu vingi, kwa hiyo tunajua jinsi gani mwanangu nitamlea.
Okay.
Yeah.
So mtoto yupo kwa nani sasa hivi? Anapata malezi kwa nani?
Yeah, mtoto yupo kwa mama na hapa nilipotoka ni mtoto kwa mwanangu sasa. Yeah.
I hope soon mtamaliza na mtakuwa fresh.
Mbona tushamaliza, tunaongea lakini soko yamaliza kwamba tumerudiana, tunaongea kama mtu na mzazi mwenzie. Yaani hivi. Na muziki ndo kama ajira yangu kwa sasa hivi, lakini na plani zangu kufanya biashara baadaye, biashara kubwa. And then na mimi nifungue kama tuseme vituo vya kusaidia wasanii, kwa sababu ndo ndoto zangu kitambo, na nisaidia wasanii, nijue na mimi nitaishi vipi baadaye, kwa sababu tayari hadi sasa hivi mimi pia ni meneja wa wasanii.
Kweli?
Yeah, of course, na wasanii hapa hapa nimekabidhiwa na mkubwa Bwana Aslay, utanisaidia wasanii hawa na mimi na manage. Yeah.
Kwa muda gani?
Yeah. Yani sasa hivi kama na miezi mitatu hivi tangia nikabidhiwa wasanii hao, na mtawasikia hivi soon tu, wako madada watano tu. Yeah. Kubwa kanikabidhi, nafikiri kaona kitu ndani yake kwamba nina uwezo wa kuwasaidia wenzangu na wakafanikiwa. Kwa hiyo kanikabidhi hao wasanii, nafikiri nao watafika mjini kama tulivyofika sisi, na nitawasaidia pale ninapoweza. Kwa sababu mkubwa anikabidhi, lakini kaniambia endapo utakuwa na shows labda mkoani, mimi naweza nikasimama mwenyewe huku nikasimamia nyimbo zinaenda kama kawa, lakini utapokuwa dau unaweza kufanya nao interview, ukaenda nao kwenye maredio nini kutangaza ngoma kama hivyo, yani kama Chibu anavyofanya na wasanii wake.